Katika kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya tano ya kufikia watalii milioni 2 ifikapo mwaka 2020, Bodi ya Utalii Tanzania imekuwa na mikakati mbalimbali ambayo itaisaidia kufikia azma hiyo. Moja ya mikakati hiyo ni pamoja na kuingia mkataba wa makubaliano na kampuni iitwayo Touch Road International Holdings Group ya nchini China. Mkataba huo umelenga kuleta watalii 10,000 kutoka China ifikapo mwisho wa mwaka 2019. Kundi la kwanza la watalii kutoka Touch Road Group wanategemea kuwasili nchini tarehe 12 Mei na baadaye kwenda kutembelea baadhi ya vivutio vyetu ikiwemo hifadhi ya taifa ya Lake Manyara, kreta ya Ngorongoro na hifadhi ya Serengeti. Ungana nami katika kuwakaribisha. Tuonane Kilimanjaro Airport tarehe 12 Mei. Tanzania Unforgettable, karibuni Tanzania.